Ebane, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na mbele yako niko na Harmorapa pamoja na mke wake. Ni ndoa mpya mjini ya moto moto kabisa, hata wiki 2 haijafikisha. Hapa walipo wenyewe wako honeymoon kwanza, uongo?
Ah, tushamaliza ni.
Shamaliza?
Eh, tushamaliza.
Ilikuwaje?
Eh?
Ilikuwaje honeymoon?
Ndio maana baada ya hapo tukaa tupo kimya sana, watu wakawa wanatutafuta na nini, tukaambia sasa hatuwezi kufanya chochote, hatuwezi kuzungumza chochote, kwa hiyo tunamaliza kwanza honeymoon then tatuona.
Mambo vipi lakini?
Da, Mungu anasaidia kabisa kabisa.
Shwari mzee wangu. Shemeji yake?
Safi, mambo?
Poa mzima?
Ya, niko poa.
Umependeza sana.
Asante, asante.
Ilikuwaje ndoa na Harmorapa na ilikuwa kimya sana?
Ya, kiukweli kama unavyomjua Harmorapa ni mtu wa kunikimbia kimbia tu siku zote. Sasa nikajaribu kuforce sana. Hatimaye imekuwa. Ya, ndio niona ukimya mwingi sana kwa sababu nilikuwa niko namhangaikia huyu jamaa.
Nilikuwa nasikia unasema Harmorapa kabla ndoa alikuwa anakukataa kataa sana. Sababu ilikuwa nini mpaka alikuwa anakukataa?
Yaani ni mwanaume ambaye haeleweki, anageuka geuka tu kila wakati. Leo anaweza kaamka hivi, kesho akaamka hivi, basi ndio hivyo. Sijui muhimu, yani actually sijui sana kwa nini huwa ananikataa, lakini ndio hivyo. Amenikataa sana muda mrefu, lakini nimetumia nguvu nyingi sana kumpata. Yaani nimefight niwezavyo. Yaani nisema hapana, siwezi kushindwa. Huyu kijitu kenyewe kidogo hichi kina.
Nguvu uliotumia ni ya pesa, mahaba au nguvu za waganga?
Nguvu ya pesa. Wewe kwenye uchawi hamna waganga, ni pesa. Tunatumia pesa unampata umpendaye.
Harmorapa.
Niambie, niambie.
Boko mabisho.
Yo, one Lole Madini Mnyamwezi from TZ Tanzania. Yeah.
Niambie maisha ya ndoa sasa hivi yakoje na mke wako?
Ah, maisha ya ndoa yako tu kwa sababu kuna ndani yake kuna mapenzi ya kweli, kuna upendo, so kwa hiyo ni fresh tu, full amani hivyo.
Kwa nini ulikuwa unamkataa huyu mwanamke?
Sasa unamuona, unajua hii rangi ya mtume, unajua sometimes unakuwa ile, afu watu kama hao muda mwingine wanakuwa na mambo mengi pia, so unakuta kuna vitu ambavyo ilikuwa mimi sivipendi au sivinani au unajua zile sometimes ndio hivyo tu unakuta ile so unajua. Kwa hiyo ikabidi tu wewe bwana, hebu check check kwanza mishe zingine, unajua zile sisi tuko less na maisha yetu pia.
Vipi kuhusiana na yule mzungu ambaye ulisema ni dada yake na Jay-Z? Tulizane ndio yule huyu tena mwingine?
Ah, kwanza niseme tu hata uwe Shemjiga mwenyewe tu kanipigia simu kanipongeza, unajua ile wasanii, kwa sababu mimi huaga na chat na wanangu wote wa mbele, kina Jiga, kina G50 Cent, kina Lil Wayne, kina Rihanna, so wote mi wamenipa pongezi baada ya kuona da nimeamua sasa kuwa mtu mzima na kukaa chini na kufanya maamuzi kama haya ambayo pia ni sahihi, pia kumpendeza Mungu hivyo yani. Kwa hiyo wamenipa pongezi.
Okay. Watu wanalichukulia kama hili swala ni la kike, maana umekuwa mtu wa matukio matukio sawa. Unaliwekaje sawa hili?
Naliwekaje sawa? Unajua mwenye macho ambiwe ona. Afu siku hazigandi, so kwa hiyo mwisho wa siku watu watajionea tu, afu siku zinazozidi kwenda, mwaka, miezi, nini, wataamini tu. Unajua kwa sababu wapendi kuniamini, ila ipo siku wataamini.
Kutana na Harmorapa, mwanaume wa kwanza kumfulia mkewe nguo za ndani na zingine mpaka anazivaa kichwani.
Ah, hamna, unajua ni nini?
Kuna msemo mpya unasema, wanaweka picha pale wanasema kutana labda na Harmorapa, mwanaume wa kusini aliyemfulia mke wake nguo za ndani na mpaka zingine akaziweka ndani mwaka 2020.
Yaani hapo ni mchongo uko, unajua cha kwanza, unajua katika mahusiano cha kwanza ni love, unajua. So unapokuwa ndani ya love, afu unapokuwa ndani, unajua ile mnapokuwa wawili kuna mahaba mengi mengi, unajua zile, na au mnapoishi katika nyumba moja bila mahaba ndani yake upendo wenyewe hauwezi kuwepo. So kwa kile hicho kifanya sio kwa ajili eti ya nini na nini, ni upendo tu ndani yake, unajua. Kufua nguo ndani ya mkeo au ya mpenzi pia so sio mbaya. Kama unaweza kuifua yako huwezi kushindwa kuifua ya mkeo. Kama unaweza kulala naye huwezi yani hivyo tu. Kwa hiyo kitu cha kawaida kwa binafsi, hata kwenye na imani sio mimi, kwa sababu tu nimetokea kwamba mimi ndo nimeanza kuonyesha kwenye labda mitandao au ndo hivyo, lakini na imani sio mimi, na imani wanaume wengi wanafanya hivyo vitu wanapokuwa na wapenzi wao ambao kabisa ndani yao kuna mahaba ni uwe yale yale.
Limbwata au ndo mahaba hilo?
Hayo sio limbwata, hayo ni mahaba tu.
Limbwata.
Limbwata haliwezi kunipata kwa sababu nini? Mimi mwenyewe kwanza ni da, sijui nikwambieje, yani mpaka mambo ya limbwata hata siamini kwanza. Kwa sababu hamna, wanasema kwenye nini, kwenye mapenzi hamnaga uchawi, kwa sababu ukiweza kutumia uchawi mwisho wa siku ule uchawi utakufa, alafu kama ulishatumia uchawi na maana muuni atapenya tu. Hapo cha msingi we Huwezi jua kwamba ananipa nini Bi Hadija, Bi Ziota, so unakuta baadaye ile mapendo yake nini, na nilikuwa unajikuta tu unafanya vitu ambavyo hata hukutarajia kwa sababu ya nini? Yeah.
Bi Hadija anasema ni ndugu yake na Shilole, baba mkubwa na mdogo, na so ndugu wao sio kupapasa papasa. Kwa hiyo wewe ni shemeji yake na Shilole sasa hivi. Shilole anatakiwa kupe heshima.
Nipe heshima, sema ndugu yake niko naye kama Asinichukulie poa yani.
Asikuchukulie poa. Atupishe.
Atupishe.
Mara ya kwanza kati anakutambulisha kwa Shilole, Shilole alisemaje?
Ungemuuliza kwanza huyu bwana, kuna vitu viliendelea ambapo mimi muda mwingine kama sikuvielewa hivi. So kwa hiyo cha msingi tu angeulizwa mwenyewe Bi Hadija, Bi Ziota, so mama la mama hapa.
Bi Hadija, wakati unamtambulisha Harmorapa kwa Shilole, dada yako, Shilole comment yake ya kwanza ilikuwaje na alishauri nini?
Alifurahi akasema bora umeolewa ili usinichukulie wanaume zangu. Ndivyo hivyo alivyomwambia.
Bora?
Alimwambia bora umeolewa kwanza kwa sababu umezidi kunisumbua, kila mwanaume wangu namtaka wewe. Afadhali angalau umeolewa, afadhali sasa hivi nimekuwa na amani.
Kwa hiyo ulikuwa unamchukulia wanaume Shilole?
Kwa amo alivyoambiwa.
Ulikuwa unamchukulia wanaume Shilole kwani?
Eh?
Ulikuwa unamchukulia wanaume Shilole?
Ah, no, mimi nilikuwa simchukulii.
Sasa kwa nini alitoa hiyo kauli?
Anyways, labda aliongea tu kwa sababu before mimi na Nuhu Mziwanda tulikuwa marafiki na alishatukuta mimi na Nuhu Mziwanda ni marafiki muda mrefu. Yeah, kwa hiyo ule urafiki wetu labda akawa nao wasiwasi nao, ndio maana kuna kipindi niligombana naye sana kuhusiana na mambo ya Nuhu Mziwanda. Yeah, labda kuhusiana na hilo.
Na ulichukuliaje ile tukio la kupigwa na Uchebe? Shilole dada yako amepigwa na Uchebe, wewe ulimwambia nini? Na mbona tukuona wewe kusema lolote kama ndugu yake?
Yeah, mimi sikuzungumza wote kwa sababu wanajuana wenyewe. Mambo ya ndoa hutakiwi kuingilia. Mimi mwenyewe hapa tukigombana na mume wangu, yeye hawezi kuja kuingilia. Umeelewa eh? Sana sana atanishauri tu mimi au atamshauri yeye shemeji yake basi. Yeah, yameisha. Lakini sana sana eti mimi nikae na yazungumzia mtandaoni mambo yao, hapana, yanihusu. Sikuyazungumzia mtandaoni isipokuwa nilimpigia tu simu tukazungumza naye kama mwana family basi. Yeah. Na jambo la mimi kufunga ndoa na Amo, alituita, alivyotuita akatupa tu usia basi. Maisha mengine yanaendelea.
Harmorapa, wanaposema kwenye maisha ya ustaa, mnapoingia kwenye mahusiano au mapenzi, mmoja wapo lazima awe bwege fulani hivi. Kati yako wewe na Bi Hadija, nani amekubali kuwa mnyonge?
Hapo. Sidhani yani kama hiyo siwezi kuipa sana kipaumbele kwamba eti unapoingia kwenye mahusiano kuna mmoja anakuwa mnyonge, unajua? Mimi siamini hilo, unajua cha msingi tu kwamba ile kama hivyo heshima, uaminifu ndani yake ukiwepo fresh yani, lakini eti kwamba eti unyonge kwamba ile mambo sija kusema nini nini, hiyo haipo yani.
Kwenye moja ya interview nimesema unamruhusu kabisa atoke hata usiku, aende akadange arudi. Da, ile mimi nikasema sasa hii tatizo.
Mimi nimeongea na hivyo.
Ni yeye.
Yeye. Muulize kwa sababu
Wewe sasa, mimi kwa sababu wewe ndo ameongea, nataka nisikie naye kwa upande wako. Wewe sikusikia ukisema lolote.
Hiyo mimi naona tu kwamba hiyo labda tu katika, unajua unaweza mlimi hauna mfupa, kwa hiyo unaweza ukateleza kuongea kitu ambacho hata hujatarajia. Lakini haiko sahihi kama hivyo.
Harmorapa na mabinti dam dam.
Kweli si kweli?
Watoto weupe.
Rangi ya mtume mzee.
Kwa nini?
Hamna, sasa si unajua lazima unajua kwa sababu Harmorapa ashakuwa brand, unajua huwezi kuchukua tu bila kuchukua, unajua kwa sababu mwisho wa siku lazima tupate ile.
Mbona mashavu haya watoto wazuri wakali haumpi mshikaji wako mkali wenu bana? Mbona mkali wenu unamtenga?
Unajua nini? Mkali wenu kweli, yani ukizungumzia katika wanangu watu maarufu, yani wanangu namba moja anaweza akawa ni yeye afu wengine wanafuata, unaona? Lakini pia na yeye mwenyewe unajua Zewe jinsi anavyojinani ndio hivyo hivyo, lakini sio kama anakutana nao sema yeye unakuwa sio mtu sana kuwaweka ile public sana au kama hivyo mfano hajafika stage ya kuoa watu wakamtambua mke wake, lakini mimi mwenyewe nakutana nao somewhere, naona kabisa vigongo vyake vya moto mpaka mwenyewe anamwambia shikamoo baba.
Huyu mtu we ni mtu wa wapi shemeji?
Mimi mtu wa Igunga.
Mbona kama umekuja kama Mmanga umekataa, umeenda kama mtu wa Oman umekataa, mtu wa sijui wa Dubai Dubai umekataa.
Yeah, actually mimi kabisa chimbuko langu ni mtu wa Tabora, mkoa wa Igunga, lakini yani kabila yetu sisi ni Wanyamwezi, lakini pia tumechanganya, babangu Muomani, mamangu Mwafrika. Yeah, ndio tuko hivyo.
Tutegemee kuwaona wapi sasa kwenye mahusiano yenu, kwenye ndoa yenu, kibiashara zaidi, kimipango kazi au ni aje?
Hapo kwa sababu wote sisi hapa
Ni wahangaikaji.
ni wahangaikaji, wafanya biashara, kwa hiyo kuna biashara nyingi. Watuone tu katika nyanja tofauti tofauti kama jasiriamali, sababu kama hivi tuna muziki, tuna biashara, hivyo wote tuna hustle.
Tunahangaika huku na huku.
Tunahangaika.
Yeah, yani sisi wote ni wanamuziki actually, pia wafanya biashara. Hivyo hivyo kama alivyosema mume wangu hapa Athumani. Yeah. Yeah.
Jamani, jina la kwenye cheti.
Yeah, jina la kwenye cheti.
Ikitokea msanii yote anakuja anapita na mkeo, unachukua hatua gani na itakuwaje?
Hiyo haiwezi kutokea.
Inatokea sasa.
Haiwezi sasa kwa sababu gani? Nani kwanza mtoto wenyewe ndio kaoza kwangu yani.
Wewe mimi mwenyewe nimempenda hivi. Siwezi. Wewe siwezi.
Hawezi yeye mwenyewe
Hatuwezi kuachana.
Ile kauli
Miezi miwili, eti miezi miwili tu ataachana. Yaani mimi nawaambia hivi jamani, nyinyi wadada mkae huko kando. Yaani hamna cha miezi miwili wala miezi mitatu hapa. Tunapiga, yani mtatuona paka vikongo, yani wazee wale tunashika tu vijiti vile tunatembea. Mimi na bebi wangu hatuachani ngo, wambea mtakula ubuyu mpaka mtachoka. Yaani mimi na mume wangu au sio mume?
Harmorapa, tumalize kwa hilo, unatuachaje mzee wangu?
Hapo. Ya mimi mashabiki zangu tu naongea na mashabiki zangu, mafansi zangu, kazi mpya hii hapo Harmorapa na mke wangu Bi Hadija Ziota. So kwa hiyo wasisahau kuingia YouTube pale ili uweze kuicheki full video kuanzia hivi sasa, mzigo uko YouTube na sehemu zingine zote hivyo yani.
Yeah.
Pisi yako na ya kakako Harmonize ipi kali?
Hatuwezi kuzungumzia kwa macho yako mwenyewe unaona, ni maana sisi tuzungumzie macho yako wenyewe hawezi kukudanganya yani.
Sijaona kitu bado.
Unaona kitu? Au unazungumziaje kwanza? Si unamuona huyu hapo?
Ipi pisi kali? Ipi pisi kali?
Piskali.
Kati ya Bi Hadija na Sarah. Kakako Harmonize.
Ah, ukweli uko wazi bwana.
Sasa wewe ndio tuambie
Si ukweli piskali hapa.
Pisi kali?
Bi Hadija mke wangu.
Ah, sawa, haina noma mzee.
Fine, fine, fine. Thank you, thank you. Asante sana.